Mafans na wasalimu, hamjamboni, barikiweni sana mafans, sababu ya vile mnavyotufikiria.
It's not fine. Ama ni mbona?
Imekula sana, usiguze, nasikia uchungu sana.
Ai, hebu inama hivi. Hii
Bana guza, jua ukiwekelea mkono namna hivyo inauma sana.
Jesus. Kichwa inafaa iende hosi bro. Tarudi tena.
For enquiries and services, call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yeah.
Naomba tu wani support kwa hiyo, especially hiyo mambo ya scanning, itakuwa nitashukuru sana, ndio ijulikane ni nini. Unajua ugonjwa ikijulikana, daktari anaweza kujaribu aone ni kitu gani atafanya, lakini kabla haijajulikana ni nini, kama ni hiyo damu inasemekana inaweza kuwa imeclot, imekaukia huko ndani, na unajua damu ikikaukia kwa ubongo, sasa hiyo ni mambo ingine.
Yeah.
Umeona hiyo kati vile ilikuwa deep.
Yeah. Haina shida Baba Kafue, nilikwambia usiregret. Wacha nataka niweze kuweka hapa watu waweze kukusalimia live. At least muongee nao direct. Kunaweza kuwa na mtu anaweza taka kukusalimia na ndio kila kitu ikuwe sawa, si ndio? Na pia kama kuna mtu ako na swali anaweza uliza tukisonga.
Yeah.
So guys, support Baba Kafue at least tupate hata kama ni 10,000 aweze kupata pesa ya kwenda hospitali na ndio aweze kutengenezwa, si ni kweli? Baba Kafue, nilikwambia usi give up.
Bwana, Senior Dave, mimi nasikia kama mimi nasikia kabisa kabisa ni
Mimi hata nataka Mungu akuondolee hizo stress mpaka siku moja nikupate nikuitange hapo, unakuja unatupea hadithi, unaona, tukiwa tumefurahia because najua Mungu atatuwezesha na amani itaweza kupatikana kwa hii studio. Najua kuna certain man nilipatana na yeye bila kujua Baba Kafue na amenimesi sana kwa hii maisha yangu, but hakuna shida because hata wale vijana ulikuwa unapata hapa, nilikuambia venye kulienda, walikuja wakakidnapiwa, sasa hivi wamepewa dawa za kulevya, wamepewa cocaine, wamekuwa gaidi. Unajua Champe sasa hivi amekuwa gaidi,
Na pia amegeuka tena naye.
amekuwa gaidi, wananiandama kila siku. Niko na shida, niko na shida Baba Kafue.
Kwa hivyo pengine hata inawezekana kuwa ni ndio wanakurania hawa watu vile wanaweza kuingia hapa.
Yes, hao ndio wanaplania vile wanaweza kuingia hapa.
Ndio kwa sababu sasa unaweza kushindwa kama kumefungwa, mtu anaweza kujuaje vile anaweza kuingia mahali kama hapa kama hajui nyumba?
Kuna vile nimefanya interrogation nikaona huyo gaidi, nimeangalia CCTV, alikuwa amejificha chini ya kiti,
Kwa hivyo hata kukifungwa walikuwa ndani.
kukifungwa alikuwa ndani. Alikuja, I think aliingia, unaona vile ulikuja ukaingia, si nilikuja nikakuonyesha pahali utakaa, so naye akaingia. Unaona kwa hii kiti pale inaitangwa aje ile nini pale kwa ile gunia wanaekanga pale nini, so alikuja akainua kiti juu kalala hapo.
Okay.
So sisi tuko hapa tunatafuta, tunasema tumefunga mlango,
Kumbe tayari tuko na mtu ndani.
tuko na gaidi ambaye ashaingia already.
Sasa hata bahati ni kuwa hawakuwa watatu ama
Alikuwa mmoja na CCTV inaonyesha kulikuwa na wengine wawili walikuwa hapa nje sana ya.
alikuwa tu mmoja mahali. Okay.
Na pia inaonyeshana waliletwa na motorbike.
Kwa hivyo hata isipokuwa tulimkabidhi kabla hajafungua mlango, angewafungulia waingie.
Kuna vile walikuwa napanga, ni vile sasa walikuja I think sielewi, sikujua because ilionekana, I think hata hizo footages zingekuwa ready. Ni vile caretaker.
Hiyo ni kuonyesha kama hatunge act wakati tuliact, angewafungulia, si ndio? Alikuwa anatuticha ticha namna hivyo, akirudi nyuma ndio afungue mlango aingie.
Yes.
Eh?
Iko hivyo. So hivyo ndo kulienda.
Sasa Mungu ametusaidia jamani.
Kulienda hivyo. So my people, nataka niweke link watu waweze kusalimia Baba Kafue live. At least hata tumupe ile maneno mazuri, tumuishie maisha mema, na pia tumpee ile imani ya kuwa bado tunampenda kama mzazi wetu, si ni kweli? Na kuanga ni kitu ya maana sana kupata wazazi ambao wamefikisha, unajua hii ni baraka kwetu. So nimeweka link hapo, bado tukiendelea kumsupport, watu wanaweza wakajoin na ndio tuweze kuendelea. Watu wanaweza wakajoin na ndio tuweze kuendelea. Yeah, so my people, we can
Yule msichana anaweza kuniletea kimaji ya kunywa?
wacha nikuchukulie. Huyu msichana sitaki aonekane kwa kamera.
Oh,
Yeah, acha nikuletee tu maji ya kunywa.
niletee. Nasikia hiyo mimi kwa sababu ya hiyo, unajua kuna damu mingi sana ilipotea.
O, kadamu kalipotea. Lakini usijali Baba Kafue.
Ukiona mtu akienda mpaka ati unakosa kujua uko wapi. Unajua mimi nilijua niko wapi after mumetoka kwa hospitali usiku. Si ndio niliamuka, si mliwacha kama sijaamuka.
Yes. So my people, I think hii power bank yangu ni nini haicharge. So guys, watu wanaweza join link, tusalimie mzai, tumwambie maneno mawili matatu. Mr. Simeon, nimeweka link hapo. Mr. Peter 254, uko wapi bana? You need to join the live. Yeah. Hii naona ni kama kuna kitu ime happen bana. Kwani nimetoa kebo yangu nikapeana gani? Sio, si nisaidie na nini? Lakini usikam. Cha kwanza ni Yes, Aisha Omar.
Yes.
Unaweza ongea na Baba Kafue?
Yeah, anaweza ongea naye.
Okay. You can speak.
Habari nzuri,
Habari yako mami?
salama tu, habari za kwako?
Kwangu ni mzuri, isipokuwa niko na maumivu kiasi sasa,
Ah, pole. Ah, eh,
lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko uhai.
eh. Kila kitu ni kushukuru Mungu. Mungu atakusaidia, utapona. Yote hayo ni majaliwa ya Mungu. Analoandika Mwenyezi Mungu ndilo utakalokuwa. Mwanadamu hawezi lipinga.
Hawezi.
Na sote tunakuombea Mungu, tunakupenda Baba. Tunakuombea tukiwa Saudi Arabia.
Asante sana.
Eh, tunakuombea Mungu na Dave pia tunamwombea Mungu. Nyote tunaombea Mungu. Sote sisi tumafano kila wakati tuko hapa tukiwawatch. Mungu atakusaidia utapona. Nimefurahia vile umeangusha gaidi mpaka nimeshangaa.
Unajua ni Mungu,
Nikasema mzee, nikasema mzee wetu kumbe bado ako na nguvu.
sio uwezo wangu hiyo, ni Mungu tu.
Yeah, yes. Hiyo ndio inatakikana.
Unaona kama Pili, wakati huo angefungulia wale walikuwa.
Yes. Nimekusapoti, Mungu azidi kukupa nguvu.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Okay, sawa, amin.
Thank you Aisha Omar. Wacha tupee mtu mwingine nafasi aweze kuongelesha Baba Kafue.
Okay, sawa. Okay.
Asante, usiku mwema mama.
Asante sana.
Yeah.
Koti Cash, habari yako? Koti Koti, kama hauko serious. Juliana, habari yako?
Yes, habari yangu mzuri.
Yes, salama.
Niko salama sana nashukuru.
Ehe,
Kwa mara yangu ya kwanza kuingia kwa hii link.
asante sana. Umefuata hiyo mfano nimepeana hapo?
Nimeona na nikaelewa nikaweza kuingia. Wacha nikupongeze kwanza kwa kazi mzuri unayofanya. Unafanya kazi mzuri sana. Mungu akulinde, Mungu akufiche kwa maadui hata kama watakuinukia, hawatakuweza kwa maana Mungu ako upande wako.
Asante sana. Nawe pia.
Amen. Kabla niingie kwa upande wa Baba Kafue, ningependa kukwambia usiachilie Chambe na usiachilie Elvis. Unajua wale watu wamechaguliwa na Mungu ndio shetani anawawinda sana.
Ni kweli.
Haijalishi wamekuwa possessed namna gani, hata zile vitu wanakuongelesha usisikize, ni kwa maana si wao wanaongea.
Ni kweli.
Wafuatilie tu, kupitia kwako Mungu atawakomboa
Na hiyo ndio tunaomba sana.
kabisa. Na sasa unajua kupitia kwako wewe tu ndio mwokozi wao,
Ni kweli.
kwa sababu Mungu hatatoka mbinguni akuje kuwakomboa. Lazima Mungu atumie mtu kama wewe.
Ni kweli.
Zaidi ya yote tunakuombea Mungu akulinde wewe, timu yako kina Charles, mnafanya kazi mzuri sana. Mali jagi yako tunamwombea, tunajua atapatikana. Baba Kafue,
Yes, mimi.
kwa salama,
Niko salama.
tunakupenda sana. Zaidi ya yote Mungu ni muweza.
Asante sana.
Haijalishi umepitia magani, lakini mbele kuna ushindi.
Ndio.
Mbele iko wima.
Ya yote hutendeka ni kwa wema. Hata usiku nimelala na mawazo mingi, nikiamka usiku naambia Mungu, saidia baba Kafue alienda. Kumbe Mungu naye amesikia tu maombi.
Asante sana.
Asante sana.
Ya wacha nijaribu wakati wako mwingi, lakini
Thank you. Wacha tupee mwingine nafasi. Tunaenda na line hapa. James Robale, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Mimi niko salama.
Habari za Kenya?
Kenya iko salama.
Sisi, mimi naongea kutoka Tanzania.
Uko Tanzania?
Niko Tanzania, Mwanza.
Asante sana. Tanzania Mwenza. Wow.
Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Oh, Mwanza.
Huwa nakufuatilia sana, naona changamoto ambazo unapitia huko. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu nikiangalia bado ni kijana mdogo, lakini unakumbana na changamoto kubwa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unajua wakati mwingine mpaka huwa nashangaa kwamba hivi Kenya inakuwaje? Magari nani goons wanakuwa na nguvu kuliko serikali, wanaweza wakateka hata askari, wakateka hata mwanajeshi. Hivi what kind of people are they?
Very dangerous.
Unajua mpaka anashangaa kwa sababu that kind of incident if they happen in Tanzania, I say hicho kichaka wanachokaa kinaweza kikafutiliwa mbali hata na
Inaweza kuwa
helicopter.
ni kweli.
Sasa nashangaa Kenya askari wengi ni wala rushwa, ni wachache ambao wanaweza kusimama na kutetea haki, na hao wachache wakisimama kutetea haki mara wanafukuzwa kazi. Ese kwa kweli mna changamoto,
Mingi sana.
Yaani mna changamoto sana. Hata jana usiku niliona the way that goon entered inside and started to attack you. Kwa kweli it was very scaring, lakini God is good that he didn't kill you.
Yeah, God protected us.
Yes, alafu the other thing bwana mdogo, unajua kwa jinsi ambavyo nimeona kwa watu ambao mnafanya YouTube in Kenya, you are in a very high risk.
Yeah, yes.
Especially people ambao mnajaribu kukutana na hizo sanitize ambazo mnaita, alafu mnafanya ufuatiliaji. Wale walioumbuliwa wanakuwa ni watu wabaya sana. Kwa hiyo the most important things ambacho unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba you are always secure. Don't expose yourself to the extent ambacho unawafanya wale watekaji kupata access ya kukamata kwa haraka, kwa sababu ukishajua, unajua Mungu anasema hivi, unapoona mazingira uliopo, basi unatumia hayo mazingira uliopo kwa ajili ya kujikinga.
Yes.
Kwa Kenya kwa kweli mna riski maisha sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na hizo kazi zako, kwamba unafanya kwa utaratibu gani, na ukishaingia kwenye studio yako, kama mtu hakukupa appointment kwamba mtaonana naye na wewe ukamwatendi mapema ukajua kwamba ni nani, don't allow him in, kwa sababu kwanza inakuwa ni usiku.
Asante.
Unaona mtu kwa sababu mtu anafika hapo ghafla, wewe unafikiri umekaribisha mteja, anafika hapo tena anabadilika kuwa gaidi, anaanza kukutishia, anataka kukuumiza. Sasa that kind of issues you have to be very careful. Unajua wakati mwingine nani Mungu anaporuhusu mazingira kama hayo yajitokeze, basi na wewe kama mwanadamu anakuwa amekualert ili uweze kujihami. Usiseme tu kwamba Mungu atatulinda, Mungu atatulinda, alafu wewe mwenyewe unajiexpose kwa adui. Hiyo inaweza ikakuletea shida, kwa sababu Mungu pia ndio maana akatupa hekima, akatupa maarifa, akatupa njia mbalimbali za kujihami. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba please, bado ni kijana mdogo, make sure kwamba kazi, sikushauri kwamba uache kwa sababu you are touching other people's life, lakini katika kipindi hiki nani, kwa unapokuwa kwenye security ambayo ni tight kama hii, make sure kwamba you are ever very secure, kwa sababu kama hauko secure, sisi hatuwezi kukuwatch, hatuwezi kuja kujoin hapa kama you are not there. So therefore we are joining because you are there and you are doing a great job. Therefore make sure kwamba you are always careful, always prayerful. Make sure you are ever prayerful, ever prayerful. Pray that God may intervene your situation and protect you, and also make sure that you are careful. Usinani, kwa sababu kama nilikuwa naangalia issue kama ile ya Dante, yule kijana ni kweli ulimkuta kwenye mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri, mkamkamata akaenda ndani akatoka akadai kwamba amechange. Mimi nafikiri kwamba unajua Dave, sawa, studio yako ni kwa ajili ya kuchange other people's life, that's good, lakini you know kwamba sio kila mtu utakayemfikia utamchange.
Ni kweli.
Ili kuweza kumpa mtu access ya kuwa mfanyakazi wako, ukute kwanza umemstudy na umejiridhisha kwamba kweli ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na wewe. Otherwise mtu, kwa sababu mtu unapoenda ukamuexpose, unaona kama yule ulimuexpose ndoa yake kavunjika, huwezi ukafikiri kwamba hicho kidonda hakiponi. Anaweza akaamua kujipendekeza kusema kwamba ngoja nirudi nifanye kazi na huyu mtu, akisha ni trust tu basi napita naye. Kwa hiyo ni lazima ujue kuna vitu kama hivyo, bwana mdogo. Wewe unakuwa unafanya kwa nia njema kabisa, lakini wale unaowafanyia hawana hiyo nia njema ambayo wewe unayo.
Kwa hiyo you have to be very careful on that. Ukishalitambua hilo kwamba unajua mwanadamu siku zote ukishamkatia mlija ambao alikuwa anatumia kula, hata kama ule mlija ni mbaya, lakini ukaukata, yeye anatunza chuki, anaweza akaja akajirudisha kwamba akajipendekeza kwamba yuko sawa, kumbe ndiye na lengo lake, anataka kugain ile trust yako alafu akumalize. Kwa hiyo unafanya kazi nzuri sana kwa kweli, lakini make sure kwamba unakuwa very wiseful, ambayo unaweza kuchoose kwamba ni mtu gani ambaye unaweza kufanya nao kazi. Watu kama wale kina Champe na yule bwana mdogo Elvis, wale wamekuwa tu nani, wamekamatwa, wameenda wakachomwa madawa ya kulevya. Kwa hiyo they just now speak the way that evil man wants them to speak, na wameingia kwenye hilo kundi sio kwa sababu walikuwa wamepanga wajoin hivyo, isipokuwa wamelazimishwa kuingia kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo nafikiri mnaweza kusema kwamba eti walipanga wakaenda kujoin pale. Hapana. Baada ya kukaa nao pale kwa muda mrefu, wanawachoma hayo madawa, basi wakawabadilisha mawazo, kwa sababu unajua mtu ukiwa mlevi you can do anything out of your mind, na pale walipo sasa hivi sio wao. Oh, unaweza ukaona wanakutishia, tutakukujia, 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 lakini they are not themselves. They are not themselves. Those are the people who have been changed dramatically. Dramatically, that's why they are trying now to oppose you. Hata kukumbuka kwamba kuna wema umetenda katika maisha yao hawajui. Umeshaelewa? Kwa hiyo that's how people are, lakini hao wamekuwa changed kwa lazima. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nilivyomwangalia yule Dante ni kijana ambayo anafanya uhalifu lakini kwa umakini wa kiwango ambacho wewe ambaye anakufanya uhalifu huwezi kujua kama anafanya uhalifu. Lakini niliona wewe umeweka trust kwake sana, unasema hajafanya kosa, anatakiwa arudi kazini, sijui afanyeje. Ni sawa, ni kweli ofisi ni ya kwako, you can do it, you can allow him in, lakini that man ukimwangalia kwa undani kabisa na kwa mtazamo wako psychologically, unagundua kwamba ni mtu ambaye ni mhalifu ambaye kwa sasa anafanya uhalifu kwa kiwango cha chini sana. Hebu angalia alivyoenda kumfungulia yule, na baada ya kumfungulia hakutaka kusema, wakati yule alikuwa ameshaondoka. Kama angekuwa amelazimishwa, mngefika akamwambia, bana, mimi nimetekwa nikaja hapa nikamfungulia huyu, lakini hakusema hivyo mpaka mlipojaribu kuangalia, ndio baadaye kumbana sana, ndio baadaye kuja kusema hivyo. Sasa katika hali kama hiyo, kwa watu ambao tumesoma psychology, unagundua kwamba huyu mtu lengo lake sio zuri. Sawa, ana kwa bosi wake amegain trust kwake, lakini in a really sense he's not a good man. Kwa hiyo ninakuombea sana bwana mdogo, lakini pia ujaribu kuwa unamstudy mtu sana kabla haujampa trust ya moyo wako, ili kuepuka kuja kulia baadaye kwamba mtu niliyembeba sijui nilifanyaje, nilimsaidia, nimefanyaje, ndiye anakuja kunifanyia hivyo.
Kuna mtu
Anakuwa tayari ameshamaliza na akaondoka kazi yake. Kwa hiyo unabaki wewe na consequences. Kwa mimi
kuna mtu nimeona ameuliza hapo.
nakushauri hivyo bwana mdogo. Alafu na huyu mzee mwambie kwamba ajifunze kutoka kwenye makosa yake.
Asante sana.
Angalie sasa, amerudi sasa, amekuwa amejikuta yuko kwenye wakati mbaya, wakati alikuwa anazeeka vizuri. This time around ajifunze kutoka kwenye makosa yake, hata kama ni watoto wake awashauri wasije wakarudia makosa aliyoyafanya. Hebu angalia sasa, ni mzee ambaye alikuwa yuko very classic, lakini for the time being amerudi tena kuwa ombaomba. Huoni kwamba nani anafanya mambo mabaya? Ajifunze kutoka kwenye makosa yake. Lakini pia pole sana kwa mashambulizi aliyoyapata jana.
Kuna mtu ameuliza,
Mungu amponye na amsaidie. Aliyapata kwa sababu alikuwa anajaribu kujihami, alikuwa anajaribu kusaidia, akapata haya kwenye hilo.
mzee
Mungu amlinde na aendelee kumpa quick recovery. Mungu abariki sana.
asante sana kakangu. Kuna mtu nimeona akisema hapa, sijashika venye alikuwa anauliza, lakini
Halo?
sawa. Asante sana kakangu kutoka Tanzania, tunawapenda sana.
Karibu sana, karibu sana Tanzania. Once you come to Tanzania, please try to trace me.
Yeah, tutakuja sana huko Mungu akituwezesha.
Yeah. Si unaona.